Makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga Fredrick Mwakalebela leo hii ametangaza kuwa klabu ya soka ya Yanga itacheza mechi ya kirafiki dhidi ya AS Vita. AS Vita yenye makazi yake pale Kinshasa, Congo. AS Vita ya DRC Congo, ambayo mara ya mwisho kuja kucheza nchini Tanzania kwenye ardhi ya Tanzania katika dimba la Taifa, uwanja wa Taifa pale. AS Vita walicheza mechi ya mwisho pale na Simba Seki, mechi ambayo ilikuwa ni mechi ya mwisho ya ligi ya mabingwa katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa, mechi iliyohusisha Simba versus AS Vita, ambapo Simba Seki iliibuka na ushindi wa mabao 2-1 ikimshuhudia Clatous Chota Chama akifunga goli la pili, goli la ushindi, goli lililonyanyua mashabiki pale uwanja wa Taifa. Hivyo AS Vita watakuja kucheza mechi ya kirafiki, mechi ambayo itakuwa ina jukumu kubwa moja, ambalo jukumu hilo ni la kutamatisha michango ambayo ilikuwa inachangwa na klabu ya soka ya Yanga. Itakuwa ndio kilele Agosti 4, itakuwa ndio kilele cha kuichangia klabu ya soka ya Yanga kwa mwaka huu, msimu huu wa ligi. Pia klabu ya soka ya Yanga leo hii imemtangaza mdhamini wake binafsi ambaye atakuwa anahusika na masuala yote ya jezi, viatu, soksi na kila kitu, full jezi, yani full kit za Yanga zote zitakuwa zinahusika na huyu mdhamini anaitwa GSM Tanzania.
Yote tuliangalia kwa ujumla wake na mwisho tukaangalia kwamba je, Yanga atabenefit nini katika hawa watu wote ambao wanaomba, kwa sababu mwisho wa siku kinachotakiwa ni kwamba nembo au logo ya Yanga iweze kumnufaisha mwana Yanga. Kwa katika yote tuliokuwa tumeyachambua hayo, kampuni moja ilionekana kwamba imezidi vigezo kwenye kampuni nyingine. Kwa hivyo basi, napenda nichukue nafasi hii kuweza kutambulisha rasmi kwamba kampuni ya GSM ndio kampuni ambayo imeweza kupata nafasi hii au tenda hii ya kuwa ndio main, yani ndio supplier mkubwa wa klabu ya Yanga katika vifaa mbalimbali, ya tuseme kit supply ya Yanga. Kwa hiyo tungechukua nafasi hii kwanza kuweza kumpongeza na pia kuweza kutoa tamko rasmi leo hii kwa wapenzi, wanachama na mashabiki wa Yanga wote kwamba kuanzia leo hii wasinunue jezi ya aina yoyote inayohusiana na masuala ya Yanga isipokuwa tu jezi zile rasmi ambazo zitakuwa supply.
Kwamba hiki ni kipindi cha kuanza msimu mpya wa mashindano. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwataarifu kwamba tarehe 17 siku ya Jumatano kuanzia saa 9 alasiri hapa hapa makao makuu ya club tutakuwa na kikao, uongozi wa Young Africans utakuwa na kikao na viongozi wote wa matawi ya Young Africans Tanzania nzima, kwa maana ya kwamba lengo ni kujadili na kuona tunaanza vipi msimu wetu kabla ya kwenda kwenye mashindano yenyewe, ili kuhakikisha tu kwamba kila kitu kinakuwa kiko sawa. Kwa hiyo siku ya Jumatano tutakuwa na kikao au niseme mkutano maalum na viongozi wa matawi. Kwenye mkutano huo viongozi wa matawi ambao wanatakiwa kuja ni katibu na mwenyekiti wake, kwa maana mwenyekiti na katibu. Lengo likiwa tu ni kuona kwamba tunakuwa na viongozi wale ambao hasa baada ya kutoka kwenye mkutano ule au kwenye kikao kile watakwenda kuwafikia wanachama na kuwaeleza yale ambayo yamejadiliwa. Na maalum pia kwamba viongozi hao watakaokuja waje na picha mbili passport size kila mmoja, kwa sababu tunataka kutengeneza vitambulisho maalum ambavyo vitawasaidia wao baadaye kuwa wanavitumia kwenye mikutano na vikao vingine maalum kwa ajili yao, kwa sababu hii inasaidia pia kuondoa ule ujanja ujanja wa baadhi ya watu kwamba anakuja mtu sio kiongozi kwenye tawi, basi yeye anakuja tu na kusema kwamba mimi nimetoka tawi fulani, lakini kwenye tawi pia wengi wanakuwa hawamtambui. Kwa hiyo tunataka kuondoa hilo jambo na kuona kila kitu kinakwenda sawa sawa. Kwa hiyo kikao maalum na viongozi wa matawi ni Jumatano tarehe 17 hapa hapa makao makuu ya klabu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba wote wafike. Asanteni sana.